Akizungumza katika ziara ya ukaguzi wa upakizi na upakuaji makontena ya mizigo bandarini, amesema Zanzibar imekuwa ikitegemea mapato kutokana na bandari, ambapo asilimia 90 ya mizigo hupitia bandarini. Ameongeza kuwa ni jukumu la wafanyakazi wa sekta hiyo kuhakikisha wanajiepusha na swala la vitendo vya uhujumu uchumi ikiwemo kupokea rushwa.
Nikushukuruni sana kwa kazi nzuri mnaifanya. Kusema la kweli, Zanzibar hivi sasa katika mapato ambayo yanasaidia sana katika uchumi wetu, vile vile mapato yanatokana na bandari yetu. Na iwapo mtahisi au mtaona kwamba kuna watu ambao wanataka kufanyeni msifanye kazi zenu katika njia ya uadilifu, basi jitahidini mwaepuke.
Nao baadhi ya wafanyakazi wa shirika la bandari kitengo cha mizigo wamesema wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu na taasisi zote za udhibiti wa mapato na kuahidi kuondosha changamoto zote zinazojitokeza.
Tunashirikiana na taasisi zingine ZBS, bodi ya chakula zita retain ule mzigo kwa kushirikiana na TRA. Watu wa viwango wanaangalia kiasi gani ya uharibifu unaweza kutokezea, kwa sababu packing ya container haina maana kwamba mzigo unachanganyishwa, wanaweka arrangement nzuri, lakini haitotokezea chemicals kuchanganyisha na chakula.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Ahmada alitembelea karakana ya gari Chumbuni na kukagua ujenzi wa barabara Kizimbani Miwani yenye urefu wa kilomita 7.2 na kuahidi ujenzi huo utakamilika kama ilivyopangwa. Mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.